Tamasha hili la bure litakalofanyika kwa muda wa siku 4 limepangwa kufanyika mkoani Dodoma kuanzia tarehe 12 mwezi wa 8 2020 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8 2020 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma na kisha kuhitimishwa kwenye uwanja wa Jamhuri. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Tamasha hili litaambatana na maonyesho ya shughuli mbalimbali za kiuchumi, michezo, burudani na hotuba za kuhamasisha maendeleo. Tamasha hili litapambwa na wasanii maarufu wa filamu na muziki na pia itazinduliwa albamu ya nyimbo za kumpongeza Rais Magufuli. Albamu ambayo imeshirikisha nyimbo za msanii maarufu wa filamu Rado na nyimbo za mwanamuziki mkongwe Mzee Steven John Hiza, mtunzi na mwimbaji wa wimbo maarufu ujulikanao kama kwa jina la Tanzania ni nchi yangu ya kusifiwa. Tamasha hili litarushwa mubashara kupitia runinga mbalimbali. Tamasha hili litatoa tuzo ya heshima kwa uongozi uliotukuka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutoa vyeti vya heshima kwa maspika wote wa zamani na wa sasa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wameongoza bunge toka nchi ilipopata uhuru. Na litatoa tuzo kwa wasanii waliotoa mchango mkubwa katika kuhamasisha uzalendo katika taifa hili. Tamasha hili litafanyika ndani ya siku 4 na kwa matukio tofauti tofauti kama ifuatavyo. Siku ya kwanza, kuhamasisha na kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma. Siku ya pili, maandamano kuhamasisha mshikamano, amani na upendo. Siku ya tatu, maonyesho ya tamaduni na fursa mbalimbali za maendeleo zilizoko mkoani Dodoma. Siku ya nne, utoaji tuzo. Kwa mujibu wa mmoja kati ya wadhamini wa tamasha hili ambaye pia ni mshauri mkuu wa tamasha hili, Bwana QS Joseph Muonda, tamasha la Karibu Dodoma 2020 ni tamasha ambalo linamhusu kila Mtanzania mpenda maendeleo ambaye ameziona na kuzithamini juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuleta maendeleo kwa taifa hili. Hivyo tamasha la Karibu Dodoma linawaalika watu wote, wadau mbalimbali wa serikali na taasisi zake, vikundi mbalimbali vya wasanii, vyombo vya habari, vyuo na shule mbalimbali hasa za mkoani Dodoma, kuliunga mkono tamasha hili kwa kulichangia kwa hali na mali na kuhakikisha wote tunaungana na tunafika Dodoma kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mungu ibariki Afrika.
Ya, nashukuru sana. Kwa jina naitwa QS Joseph Mhonda. Kama nilivyokuwa nimetambulishwa hapo awali kwamba ndo mdhamini mkuu wa hili tamasha. Lakini pia nimekuwa sehemu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda, kwa sababu si jambo langu peke yangu, bali ni jambo la Watanzania wote. Sidhani kama kuna Mtanzania yeyote hapa anapenda asiwe na amani kwenye familia yake au asiwe na amani katika mazingira anayoishi au katika sehemu yote ambayo anayofanyia kazi. Kwa nini Tanzania tumekuwa na amani? Tumekuwa na amani na tumekuwa na upendo mkubwa kulinganisha na nchi nyingine kutokana na pia na uongozi mzuri wa viongozi wetu ambao wameweza kutangulia, lakini pia vile vile hasa kwa kipindi hiki rais yetu aliyekuwepo hapa madarakani kwa kipindi hiki Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekuwa ni chuma, jina maarufu ni chuma. Kwa nini ni chuma? Nadhani wote tunafahamu nini ambacho ameweza kufanya, ni jinsi gani ambavyo ameweza kujituma, ameweza kujitoa kuhakikisha kwamba wananchi hasa wali ya chini, kuhakikisha kwamba wanapata haki zao za msingi, kuhakikisha kwamba hata watu walio kwenye nafasi za katikati, nafasi za juu, basi kila mtu anafurahia nafasi yake aliyonayo, na kama ni kujipatia pesa basi anajipatia kwa njia iliyo halali. Na ukiangalia uongozi wake, ukiangalia kwa namna moja au nyingine, Umekuwa tofauti sana kwa namna ya pekee. Kwa hiyo nikaona kwa namna moja au nyingine ni vyema nijumuike na Watanzania wenzangu, nijumuike na watu wa filamu, wanamuziki na watu kutokea vitengo mbalimbali, ikiwa na taasisi mbalimbali tunazikaribisha pia kuhakikisha kwamba tunampongeza rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Na hii pia hata mimi nimeguswa sana kutokana pia na mazingira tofauti tofauti ambayo nakutana nayo nikiwa pia kwenye miradi yangu mbalimbali, kazi mbalimbali ambazo nazifanya. Kuna miradi mingi sana nimefanya ambazo pia hata Mheshimiwa Rais kwa namna moja au nyingine pia na yeye amekuwa karibu kwenye hiyo miradi ya serikali. Kuna miradi kama ya Global Packaging, kuna kiwanda kiko pale maeneo ya Kibaha, Mheshimiwa Rais alikuja pale akafungua kile kiwanda kwenye upande wa design, kwenye upande pia wa kujenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mimi ndiye niliyefanya na kampuni zangu. Na yeye Mheshimiwa Rais alikuja kufungua vile viwanda, alikuja pale, aliipongeza sana ile kazi kwa sababu ni kazi ambayo ilitakiwa ifanyike kwa kipindi labda cha mwaka mmoja, miezi 12, lakini ilifanyika kwa miezi 10 tu. Kwa alifurahishwa sana na alipongeza mbele ya hadhara pale kwamba ni kazi imefanyika vizuri, na mimi nilikuwepo akanipongeza. Kwa hiyo nikiangalia na moja nyingine kwenye kadamna si ile mazingira yale, watu walikuwa wanaendelea kumpongeza. Tena alikuwa ameanza tu kipindi kile uongozi wake. Sasa kadri siku zinazidi kwenda katika miradi mbalimbali, ikiwa pamoja na standard gauge train ya mwendo kasi, ikiwa na miradi mingine Selander Bridge pale na supply mchanga Dodoma kule, jengo la CCM pia lile ambalo la mkutano ukumbi, ni jengo ambalo nimehusika pia kwenye swala la ujenzi. Lakini vile vile kuna majengo mbalimbali ikiwa pamoja na jengo la mkuu wa mkoa wa Dodoma, ikiwa vile vile na jengo la mkurugenzi wilaya ya Chamwino Dodoma, wilaya ya Chemba pia ni miradi ambayo nimeifanya. Ukiangalia kuna moja nyingine nakutana na watu, lakini kadri ninavyokutana na watu kauli kubwa ni ile ile kwamba ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo ameweza kuzifanya na kazi ambazo anazifanya. Unakuta mama ntilie, bodaboda, unakutana nao kwenye mazingira tofauti tofauti, bado unakuta kwamba kila mtu anazungumzia jinsi ya utendaji wake. Kuna baadhi kwa kipindi fulani watu walishindwa kumuelewa, lakini baadaye wakaja wakamuelewa, tena wamemuelewa sana. Kwa hiyo kwa sababu ni Mtanzania ambaye napenda amani ya nchi hii, napenda upendo uendelee kati ya Watanzania, maana haipendezi ifike mahala unakuta amani inakosekana au kuna watu wanajitokeza kuhakikisha kwamba amani inatoweka, machafuko yanatokea, unakuta kwamba wewe na mkeo mmetengana, kakimbilia kwa mara watoto wameenda mlio kukutana baada ya miaka miwili miaka mitatu. Ndio nchi za wenzetu ziko hivyo, unakuta mtoto amekuja tena kashaolewa, yuko maisha mengine, mke wako naye kashaolewa. Sasa kwa nini tusimsifie Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba amani inakuwepo? Kwa nini tusimsifie kuhakikisha kwamba anafanya ile balancing, kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake ya msingi? Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu zangu, tunawakaribisha kwa dhati, tukaribie Dodoma. Dodoma imewaka, niseme hivyo. Kwa mtu ambaye amefika hivi karibuni, nadhani atakuwa ameona mabadiliko, mabarabara, miundombinu, majengo mbalimbali, kuna miradi inaendelea, kuna viwanja vya ndege vinakuja. Ukiangalia stendi ile ya daladala pale na mabasi pale Dodoma, kwa East Africa sijai kuona stendi kama ile, na kama sitakosea hata kwa Afrika sijai kuona. Ni stendi ya tofauti, utafikiri ni airport ukifika pale. Lakini ni nani amefanya? Ni rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuna sababu zote za kumsifia akiwa hai.
Mimi ni kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, Kiago Kilonzo ndio jina langu. Sasa mimi nitaongea kifupi tu kwa nini niko hapa. Waratibu wa tamasha hili kwanza ni wadau wakubwa katika sekta ambayo ninayoisimamia. Aliyetoka kuongea hapa tunamfahamu kwamba ni muigizaji wa muda mrefu, pamoja na timu yake yote wana vitambulisho kutoka taasisi ambayo ninayoisimamia, Bodi ya Filamu Tanzania. Sasa sisi kama serikali ni jukumu letu kuwasapoti wadau wetu wanapokuwa na mawazo yao, wanapotaka kufanya kitu kwa ajili ya jamii. Hiyo ndio sababu kubwa tumeona kwamba hatuwezi kuacha waende peke yao. Ni lazima tutakuwa nao, kwamba ni tamasha lao, Lakini sisi tuko nyuma yao kwa sababu ni wadau wetu, ni watoto wetu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ni lazima tuwasimamie, ni lazima tuwasapoti pale ambapo wanakwama, tunawapa miongozo, tunawasaidia katika hili na hili, hili na lile. Lakini pia tunaunga mkono mawazo yao. Ni ukweli usiofichika kwamba rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake yote, mambo ambayo ameyafanya kwa muda mfupi sio mambo madogo, ni mambo makubwa sana sana. Sisi sote ni mashahidi kwamba hapa juzi tu nchi imetangazwa kuingia uchumi wa kati miaka 4 kabla ya muda ambao ulikuwa umewekewa malengo. Hilo peke yake ni jambo ambalo ni la kupongeza sana. Rais wetu ameweza kuihamishia serikali Dodoma. Swala hili kwa miaka mingi limekuwa lina kigugumizi, kwa miaka mingi sana. Lakini yeye ndani ya muda mfupi amelitekeleza hilo. Hayo ni machache tu ambayo nimeyasema, lakini yako mengi ambayo anastahili kupongezwa. Sasa wadau wetu wamekuja na wazo la kumpongeza. Sisi kama taasisi tunaowasimamia hatuwezi kuacha nyuma, ni lazima tutakwenda nao, ni tamasha lao, lakini sisi tuko nyuma yao na tunawasapoti pale ambapo wanahitaji sapoti yetu.
Yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.